Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Soma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Takatifu Mungu uketie pa juu palipoinuka, neno lako sasa na litimilike wazi mbele za watu wako. Wewe ndiwe Mungu ushushaye Roho Mtakatifu. Niongoze kulisoma neno hili kwa watu hawa. Masikio ya kiroho Bwana na yafunguke, uwezo wako wa kimbingu Bwana ukashuke. Ninamkemea yule adui shetani ajaye na kupokonya neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Ana nafasi ashindwe na kunyamaza kimya. Uwezo wako Bwana na ushuke kwa jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema Bwana amekuita lakini hujui. Tumeanza na kitabu cha Samueli wa kwanza na sura ya 3 mstari wa kwanza tukaelekea mpaka 11. Tunaiona hii historia ya mtumishi mmoja ambaye aliitwa na Bwana, lakini yeye hakujua kwamba ameitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Samueli wakati ule alipokuwa amelala hekaluni, sauti ya Bwana ikaja na kumwambia kwamba, ikamuita, lakini alipoitwa akamfuata mchungaji wake akamwambia, mimi hapa kwa sababu uliniita. Akamwambia, mimi sikukuita, bali wewe rudi ukalale. Akaenda, ilijirudia hivyo mpaka alipogundua kwamba huyu ameitwa na Bwana, na ndipo pale akamwelekeza jinsi atakaposikia tena ile sauti, jinsi atakavyoitika. Baada ya kuitika pale, tunamwona Bwana anajifunua mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwetu sisi wanadamu ambao tuko hapa duniani kwa ulimwengu wa sasa, Bwana ametuita lakini sisi hatujui. Ni kwa jinsi gani ambavyo Bwana ametuita na sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu alipookoka aliitwa na Bwana, si ndivyo? Neno ambapo lilipokuwa linahubiriwa kule, kuna mtu mmoja aliokoka katikati ya watu wengi. Huo tayari ni wito wa Bwana. Ulipookoka katikati ya kundi la watu wengi ambao walikuwa wamezunguka pale katika lile tukio, wengi walikuwa hawajaokoka na wengi hawakutaka kwamba tuokoke sasa, lakini wewe ukaamua kwa moyo wako wote, manake ule tayari ulikuwa ni wito wa Bwana. Sasa ni kwa jinsi gani mtu ambao anaweza akaitwa na Bwana na asijue? Wito wa Bwana unakuja kwa kila mtu, maana kuokoka ni neema, si ndivyo? Kwamba kuna watu wengine ambao hawajaokoka na wanahitaji kuhubiriwa ili waokoke, sawa? Sasa wewe uliokoka ndiye utakayetumika kuwaokoa wale wengine ambao hawajaokoka, lakini sasa wewe bado hauna ule msukumo wa kwamba niende nikatumike ili kwamba watu wengine waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mwanadamu aitwe na Mungu na yeye asijue? Sababu niliyoandika, sababu kuu ni usaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Usaliti. Labda nichukulie mfano, unakuta kuna mtu anaokoka, baada ya Sauti ya Bwana. Na ndipo hapa tumesoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, utakaposikia sauti ya Bwana, kufanya kutii maagizo na kuenda haraka kukifanya kile kitu ambacho umeagizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisikilize kwa makini hapo. Unajua Bwana kila mmoja alimuita na kila mmoja aliitwa kwa sehemu yake. Na ni kwa nini sasa tulio wengi kanisani tumebaki tunakaa tu, hatuna kazi, tunakuja kanisani, tunarudi nyumbani namna ile ile, hatujapokea chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu sisi tumekuwa wasaliti, tunaenenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Sababu kubwa ya kwamba mpaka wanaandika ya kwamba msipende dunia wala mambo yake, sababu ni usaliti. Na ule usaliti unatokanaje? Ni kuto kusikia sauti ya Bwana. Kitu kinachozalishwa ni usaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu anamiliki simu ya 200,000, lakini Biblia hana, notebook hana, na kila kitu hana. Huo ni usaliti, kwa sababu uliitwa kumtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni usaliti. Kwa jinsi gani hapa tunamuona? Kwa jinsi gani hapa tunaona neno la Bwana linafunuka kwa wanadamu kwamba mimi nilikuita, lakini wewe ukawa msaliti. Hebu tusome njema moja hapa ilimsaliti Bwana. Yona sura ya kwanza na mstari wa kwanza tutaelekea hadi wa 5. Somea hapo.
Kitabu cha Yona sura ya kwanza na mstari wa kwanza kuelekea mpaka mstari wa 5. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Shia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mmoja wa wale ambao ni wasaliti. Kwa jinsi gani tunavyoweza kujilinganisha maisha yako ya wokovu yameendaje mpaka hapo ulipo? Umeitwa na Bwana lakini unapuuzia. Yona akaona ni bora nijiepushe na uso wa Bwana, akakimbilia Tarshishi. Lakini tunaona alipokuwa njiani kile kilichomkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi walokole tumekuwa wasaliti sana, na kwa hiyo tujiandae kwenda kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale watu, kwa jinsi ambavyo wewe ukijilinganisha muda uliopo, na kuna mtu unaweza ukajua ukamwona kwamba amefika mwezi mmoja na anatumika kwa ukweli zaidi na anatumika kwa juhudi zote kuliko wewe. Wewe umefika kanisani ni kukaa na kurudi nyumbani, huna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hausomi neno la Mungu, hausulii ibada. Huyu Samueli tunamuona pale ambapo alipoambiwa kwamba utakapoisikia ile Tunavyoona kwamba dunia inapoelekea kwa sasa, sababu kuu ya watu hadi makanisani leo hii watu tunapigana kelele kwa sababu ya dhambi, kwamba wewe umefanyaje, ni usaliti. Endapo ungekuwa uko unafuatilia mambo ya Mungu, endapo ungekuwa uko una bidii katika kumtafuta Mungu, je, hivi vitu vyote vingetokea kwamba eti mtu yeye anaipenda dunia, huyo mtu hataki kuelewa, hataki kuacha dhambi? Je, kama ungekuwa unamfuatilia Mungu, yaani una bidii katika kumtafuta Mungu, je, hivyo vitu vingetokea mpaka tukikutane hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli ikafika mara wakaamua kumsaliti Bwana. Musa anaambiwa kwamba hebu ambie hao watu wajihadhari kwamba kuna siku yaja. Je, mmefikia hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi sana kwa habari ya usaliti. Usaliti ni kitu kibaya sana. Wito wa Bwana ulikuja kwa mtu, kila mmoja aliyeko kanisani. Huo ni wito ambao Bwana alikuita. Kwa hiyo sio kwamba watu wote humu watakuwa waimbaji, eti ni kule kutumika kwa Bwana, kule kuwashauri watu wengine. Sasa je, ninapokuona wewe unafanana nao hivi, nitakuja kweli? Maana si najua tu kwamba kumbe na kule wanafanyaga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikasema wao, hivi waweza kumkuta hawa waimbaji wanaoimba nyimbo za huku nje, eti umkute Diamond anasema yote yawezekana kwa imani. Je, sisi hatufanyi vile? Unakuta flash yako imejaa hizo nyimbo na umeweka na za Mungu. Wewe yeye hutamkuta kama anaziimba hizo nyimbo mnazoimba nyinyi. Haiwezekani hata siku moja. Lakini sisi tulipowasaliti hadi Mungu anatushangaa, kwa nini sisi wanadamu hatuelewi kwa usaliti huu tulionao, kwamba hatuendendi sawasawa na jinsi yeye anavyotaka. Tunataka kuenenda na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuenenda na muda wakati kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye tunapokuwa ndani ya Bwana ili kusudi tukamuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa habari ya usaliti. Maana kama usaliti huu umefika mpaka kwetu tunamsaliti Bwana, angalia ni mambo mangapi ambayo amekuvusha. Leo hii unafika hapa unaanza kusaliti. Leo hii umefika hapa unaanza kuenenda jinsi isivyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuwe kama yule Samueli. Samueli alipoelekezwa ya kwamba utakapoisikia hii sauti ikirudi tena wewe ujibu namna hii. Hebu tuwe kama huyo Samueli ili tupigane, tutumike, tuwe twende tukamwone Bwana wetu. Haleluya. Tuwe kama Samueli. Samueli alipojibu yale, alipojibu vile, Bwana akasema naye, na tunaona ukisoma Biblia kule mbele vitu alivyovifanya Samueli kwa kule kutii sauti ya Bwana. Hebu tuitii sauti ya Bwana, tuache usaliti, maana usaliti hautatufikisha popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona tunamwona anaambiwa kwamba enenda mji wa Ninawi ukatangaze injili yangu. Yona anaelekea Tarshishi. Je, wewe ndiwe Yona wa sasa hivi? Umeambiwa njoo kwa Bwana umtumikie Bwana, wewe unaanza kutafuta nyimbo za duniani, unaanza kuparamia vitu ambavyo havikuhusu. Wewe ndiwe Yona wa sasa hivi, usikimbilie Tarshishi, maana ukiendelea kusoma kule mbele, Yona alienda kurudi. Kama alivyorudi Yona, basi na wewe leo umrudie Bwana, awe Yesu asifiwe sana. Kujisahau ni kwingi. Mwishowe tunapelekwa pelekwa tu, tutajikuta tunadumbukia kwenye shimo. Tutajikuta hatumuoni hata Bwana katika kuomba kwetu, kwa sababu tumo kwenye tumbo la samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usaliti. Kwa nini wewe Bwana akuite na wewe usijue? Kwa nini Bwana wewe akuite na usijue? Mbona wengine wameitwa na wanajua na wanatumika, wewe usijue una nini? Je, wenzio walijuaje? Tatizo mambo mengi, yani mambo mengi ndio yanatufanya, yani unatamani uende na mambo mengi kwa wakati mmoja. Uende na